Usiku wa manane mpaka asubuhi watu wamekuwa wakirukaruka, wakishangilia, sana sana wafuasi wa chama tawala kwamba sasa rais anapata muhula mwingine wa nne. Kwa baadhi ilikuwa inatarajiwa, lakini kama ni mgeni ukiingia basi utafikiri amechaguliwa kwa mara ya kwanza. Kuna shamra shamra, pikipiki zinatembea hapa na pale, wanashangilia na nini. So kwa hali ya kawaida unaona kwamba watu wamefurahi kimsingi. Tunavyozungumza sasa hivi zimekwisha mpaka angalau saa 6 za usiku last night, ni kwamba zilikuwa zimeshahesabiwa zaidi ya kura milioni 7, na katika hizo kura milioni 7 ilionekana kwamba mpata asilimia 99.15, na aliyemfuata alikuwa ni mgombeaji mwingine kutoka chama cha Green Party of Rwanda ambaye amepata kura 0.53, na mgombeaji wa mwisho ambaye alikuwa ni independent ama mgombea binafsi alipata kura 0.32 asilimia. Katika hizo zote ambazo nimezitaja hizo tarakimu ni kwamba ni asilimia. Kwa hivyo tume ya uchaguzi imesema kwamba itatangaza matokeo ya muda. Haya pia ni matokeo ya muda, lakini officially ama labda rasmi itatangaza matokeo ya muda kabla ya tarehe 20, lakini hatuoni tofauti yoyote kama zimeshahesabiwa kura milioni 7 na ameshapata 99 na ameshatoa tamko na hata hao viongozi wengine wameshatoa tamko kama wagombeaji, basi ni ile kurekebisha namba tu za kawaida, lakini hatuoni kwamba kuna mabadiliko. Lakini la pili, kuna viongozi wanakaa mamlakani kwa sababu wamejifungia kama Isaias Afwerki wa Eritrea, na kuna viongozi wengine wanakaa madarakani kwa sababu makaka wakubwa ama viongozi wa dunia wameshawapa hiyo baraka. Lakini inawezekana kuna kundi jingine la tatu ambalo wanakaa madarakani kwa sababu kuna kitu wamefanya. Je, kuna vidhibitisho ama kuna sababu ambayo pengine umaarufu na unaongezeka ama unapungua? Naweza nikasema kwamba umaarufu unaongezeka kwa kiasi fulani kwa sababu katika wapiga kura hawa ambao tunawazungumzia milioni 9, wapiga kura milioni 2 walikuwa ni wapiga kura ambao wamepiga kura kwa mara ya kwanza, kwa maana kwamba kabla ya hapo walikuwa hawajawa na umri wa kuweza kuwaruhusu kupiga kura. Kwa mantiki hiyo ni kwamba wamepiga kura na hawa ni watu ambao wamezaliwa tuseme baada ya mauaji ya kimbari dhidi ya jamii ya Watutsi mwaka 94, ambao kuanzia hapo mpaka sasa hivi kile ambacho kimekuwa kikiendelea, kama ni swala la usalama, kama ni swala la maendeleo na kadhalika, wanakiattribute ama wanakiona kwamba kinatokea kwa sababu ya Kagame mwenyewe. So nadhani kitu ambacho kinamuongezea umaarufu ni kwa sababu ya hichi ambacho kinaonekana katika swala zima la miundombinu, katika swala zima la usalama na kadhalika. Kwa sababu nikitoa mfano hapa ni kwamba mwaka 94 pato jumla la ndani la Rwanda ama GDP lilikuwa ni dola za Marekani milioni 753,000. Hivi tunavyozungumza pato jumla la Rwanda ama GDP ni trilioni za Kimarekani 15. Hii ina maana kwamba uchumi huu unaizidi Sudani Kusini ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba kama Ufaransa, kama Kenya na kadhalika. Sasa katika nchi ndogo kama hii ambayo ina wakazi wengi katika kila kilomita za mraba takriban zaidi ya wakazi 540 hivi, unaona kama imefanyia kazi kubwa sana katika maendeleo ya viwanda, katika maendeleo ya utalii na kadhalika, na katika kilimo cha umwagiliaji na katika kuunda nafasi za ajira za vijana ambao kwa asilimia kubwa wanaifanya Rwanda, ama niseme asilimia 74 hivi ni vijana ambao sasa wanamsikiliza, ambao ndio wanaifanya jamii kubwa ya Rwanda. Sasa niseme tu kwamba umaarufu huo unazidi kupanda kwa sababu hizo hizo ambazo nimezungumzia. Swala la Rwanda ni swala tete ambalo wewe uliyeko nje sio rahisi kuweza kulitambua vizuri, lakini katika mijadala kama hili lazima watu waelewe kidogo kwa namna moja ama nyingine, angalau kupitia sisi ambao tuko uwanjani, niseme kwa Kiswahili cha kawaida. Unajua katika siasa za Rwanda kuna wapinzani rasmi na wapinzani wasio rasmi. Hapa naweza nikaeleza kwamba wapinzani rasmi ni miongoni mwa vyama vya kisiasa 11 ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria hapa Rwanda na ambavyo vinaendesha kampeni zake. Lakini kuna wapinzani wengine ambao sio rasmi. Ninaposema sio rasmi, sio kama ni mimi ambaye nawapa urasmi ama nawanyima urasmi, kwa maana kwamba havijasajiliwa. Sasa hawa wapinzani ambao wanatoka katika makundi ambayo sio rasmi ndio ambao wamekuwa wakisikika sana katika vyombo vya kimataifa na kadhalika. Na hata ukiangalia katika uchaguzi huu ama katika wakati wa kampeni, mashirika ya utangazaji ya kimataifa, sitaki niyataje pengine kwa usalama wa chombo chako, lakini mengi tu yalipokuja hapa hayajaweza kuzungumza na vyama hivi vya kisiasa ambavyo ninavizungumzia, ambavyo kwa kiasi kikubwa vimefanya mseto na chama tawala, lakini wamezungumza na hao wengine ambao sio rasmi, ambao vyama vyao havijasajiliwa na ambao kupitia mashirika yao yamekuwa yakipaza sauti hiyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila kimoja kina sababu yake ambayo mimi sipendi nizungumze na sipendi niingie ndani, lakini ukiangalia kwa mtazamo wa haraka haraka ni kwamba wanamchukulia Kagame na kumhusisha na kile ambacho kimetokea hapa Rwanda. Katika miaka ya zamani hii ambayo tunaizungumzia, kulikuwa na machafuko ya kisiasa, hatimaye Watu kuuawa takriban zaidi ya watu milioni 1. Sasa ni mtu ambaye ameleta ustahimilifu na ambaye amehakikisha kwamba usalama wa nchi katika gharama yoyote ile unazingatiwa, na ambaye amekuwa kwa kiasi fulani kabisa akipigania kuendelea kwa nchi hii. Sasa wananchi wa kawaida ambao hawajaingia sana kwa ndani na kuweza kufanya tathmini ya ndani ya kisiasa, ama wengi wao ambao nimewataja kama ni vijana, hawataki kumuona mtu mwingine, hawataki kusikia story nyingine ama labda taarifa nyingine kuhusu yeye kutoondoka, kwa sababu kusema ukweli mwaka 2015 hatamu za uongozi ama niseme mihula ya urais kwa mujibu wa katiba ya Rwanda ilikuwa imekwisha. Ni wananchi wenyewe ambao mimi nishuhudia wakifanya petition ama wakiandika barua na kuenda kuingia mpaka bungeni wakiandamana kwamba wanahitaji ibara ya 101 ya katiba ya Rwanda ibadilishwe ili kumpa haki yeye pamoja na watu wengine kuweza kugombea. Na ameshazungumza hata katika kampeni hizi ambazo tunazimalizia, amezungumza mara tatu akisema kwamba anawaomba wanachama wa chama chake wajaribu kumtafuta sasa mtu mwingine ambaye atachukua hatamu za uongozi baada ya yeye, kwa sababu yeye kwa maoni yake na kwa taarifa yake anasema kwamba katika milioni 14 na ushee wa wananchi wa Rwanda anaona kwamba hakuja kosekana mtu ambaye anaweza akachukua kiatu chake. Sasa kidogo wadadisi hapo ndio kidogo wanakuwa wanakanganya mambo kwamba upande mmoja anasema kwamba anawahimiza wafuasi wa chama chake kwamba wamtafute mtu mwingine, lakini upande mwingine anashinda kwa kishindo kwa asilimia 99.15. Hapo kidogo ndio kuna mkanganyiko fulani, lakini kwa tathmini haraka haraka unaona kwamba wananchi wanampenda kwa sababu ya kile ambacho wanakiona na ambacho hata watu wanaokuja Rwanda wanaona kwamba kuna nchi inapiga hatua ya kimaendeleo.